Tunapozungumza nasikia bunge inaanza kikao Jumanne. Leo ni Jumatatu, leo ni Jumamosi. Jumanne ijayo hawa wabunge ambao wengine mtawaona hapa wanarudi kwa bunge. Wamekuwa wakifanya aina fulani ya public participation on the finance bill ya 2026 2027, ambayo hii finance bill ikipitishwa ndio sasa itagharimia uchaguzi ujao, bajeti hiyo. Na kwa hivyo tayari sisi kama United Alternative Government tumeangalia na tukaona makadirio mengine hapo ya kuumiza zaidi wananchi, kuprofile jamii ya wale ambao walipigania uhuru. We will not allow you to do so. We will not allow you, whoever you are, a misguided cabinet minister, uanze kuprofile a community na kutumia the word profiling in a negative sense. Na huku tunajua wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, kabla atoke kwa mamlaka, bei ya mafuta iliwahi kufika shilingi 200. Kwa hivyo, ya nini kusema ati wa matatu hawakulala wakati huo, hawakugoma? You want again to profile the Mount Kenya community, which has been expanding in leaps and bounds. We will not allow you, Mr. William Ruto, to profile any community in this country. We will not allow you. 2007 was bloody. It can never happen again. As long as God gives us breath, we will never allow damu ya wananchi imwagike kiholelaholela, na ndio sababu tunasema we will deal with you. Nilifurahi kabisa kumtumikia kama deputy vice president wa Kibaki. Wakati huo uchumi wa Kenya ulipanda juu marudufu, over 7% GDP growth. Hii ndio sasa hawa jamaa wameharibu na inflation na mafuta kali. Tumesema hii kitu, my brother JB Muturi will talk to you about the so-called G to G arrangement. Ufisadi mtupu. Na ndio mafuta landed cost hapa inakuwa juu, kwa sababu mtu fulani lazima apate commission yake huko Uarabuni kabla ya mafuta kuingia Kenya.